Basi Mwenyezi Mungu ni fundi tu wa kusimulia kitu. Na katika aya hizi simulizi ya Luqman akapachika maneno ambayo hakusema Luqman ili ile message itimie, kwamba maneno ya Qur'ani sio entertainment, ni kufurahisha masikio tu, fihi ibra, ili watu wachukue mazingatio na waaidhike na maneno haya. Sasa Mwenyezi Mungu kupenyesha katika aya za mzee Luqmani, wa wasaina al-insana, yani tanabbaha i'lam, upate kukaa chonjo, ujiambie fatanabaha ya fulani, hebu kaa chonjo wewe fulani, kwamba hii simulizi pamoja inafurahisha hekima zake, lakini unataka kupewa picha kwamba utambue hii ishu ni mtu kumsikiliza mzazi wake, ni mtu kumpa masikio baba yake mzazi akamsikiliza, kwamba mtoto wa mzee Luqmani alikuwa na adabu kubwa. Mwenyezi Mungu kaona hii message usitoke patupu, aingize haya maneno ndani yake. Tukirudi katika aya yetu ya Bani Israili, alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hapa kwa wazee wawili Mwenyezi Mungu akatuamrisha tuwafanyie ihsan. Ulama wanasema fihi ihsan, kuna ihsan na kuna taa. Mzazi wako akikuomba kitu, naomba unisaidie pesa, mwanangu nadaiwa kodi, mwanangu tuko shamba huku tusaidie kadha wa kadhaa. Ukimpatia taimu ile ile, hii inaitwa taa. Wewe ni mtiifu, na hili ni jambo linatakiwa sana. Na msiwaone watu Kariakoo hii ukiunganisha na Shauri Moyo, wanateleza tu maisha yao, wanatengeneza maghorofa, wanaenda Dubai, wanaleta spare, wanauza mzigo, we bado hujamaliza. Ulama wanasema hawajafika sehemu hiyo, isipokuwa nyuma kuna mzazi hakusema kitu, ametiiwa sehemu ile ile. Hii ni taa. Hii taa peke yake inatengeneza maisha ya kidunia. Hii ni taa. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalala anachotaka kwa wazazi si taa. Hii taa ni ndogo, anataka ihsana. Anataka uwafanyie ihsani wazazi wako wawili, uwafanyie ihsan. Maana ya ihsan ni kuwapa wazee wako kitu hata hujaomba. Unaona, hata katika kazi kuna adala, kuna uadilifu na ihsan. Uadilifu bwana, kazi mshamaliza, kila mwisho wa mwezi wewe nakupa 300,000 300,000, lakini wewe nakupa 320,000. Hii 20 ni ihsani, unafanya kazi kwa bidii. Angalia ukimpa mtu ihsani anavyojisikia. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anataka uadilifu pamoja na ihsan. Kwa wazee wawili Mwenyezi Mungu hakuamrisha taa peke yake, ameamrisha ihsan. Ikiwa mtu anabarikiwa chumo lake la dunia kwa kufanya taa kwa wazazi wake, vipi akifanya ihsani, ndugu yangu Muislamu? Lakini leo maalasafi shadid, hakuna ihsan, hakuna shukuran, hakuna taa kwa wazee wawili. Wazee wawili tumewakosea sana. Man arada an yabsuta rizqahu, yule ambaye anataka riziki yake ifunguke, milango yake mipana, awafanyie wazazi wake taa pamoja na ihsan. Ni ukweli usiopingika ndugu zangu wa Kiislamu kuhusiana na wazazi wawili, hadith wala bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Mwenyezi Mungu anasema hao wazee wako wawili endapo watazeekea kwako, utawashika wazee wawili, mmoja wao au wote, akawa mtu mzima, akawa kikongwe. Hii ni sehemu ya kufanya subira. Hapa Mwenyezi Mungu anasema wakishakuwa wazee kwako, mmoja wao au wote wawili, fala takul lahuma uffin. Huu ni wakati muhimu, usiwaambie ah. Tafsiri ya mwanzo. Tafsiri ya pili, usiwaambie nusu neno. Tafsiri ya tatu, usigune. Hiyo ndo maana ya uffin ile. Ah, hii usiseme hiyo, umesema sana, umemkaripia sana, umemtukana sana, huna hisani na mzazi wako, huna ulimi wa kuzungumza na mzazi wako mpenzi. Mara nyingine mzazi anatoka kijijini anakuletea zawadi, amekubebea mkungu wa ndizi, husubiri hata watu waishe, Unamkaripia mbele za watu. Alokutuma uliletee haya ni nani? Alokuambia Dar es Salaam tunakula madude kama haya nani? Kunitia gharama tu za taksi, nani kakuambia ubebe uletee vitu kama hivi? Huyu ni mama yako alokuzaa. Huyu ni mama yako ambaye umechafua kifua chake, umelainisha thadia yake, titi lake mama yako umelinyonya mpaka usichana wake ukaondoka, mpaka likakosa thamani mbele ya baba yako. Wewe ndo umetoa usichana wa mama yako. Allah alipataja wafisaluhu fi amain. Usisahau kipindi cha kunyonya miaka miwili. Mara nyingine unamkamua mpaka anahisi atatoa damu. Anishkurli waliwalidaik, mimi Mola wako kwanza unishukuru kwa hatua hizi, mun'imil awwal thumma mun'iman, na wazee wako wawili uwashukuru. Huyo ndio mamako ambaye unamkemea, mgongo wake ulifanya kama ni bembea yako. Mara nyingine akikuweka vizuri, akikwambia utulie, ndo unafanya fujo hasa na kulia. Umebembea katika mgongo wake, hana raha mama huyu. Lakini mbele za watu unamkemea mama yako. Nani alikutuma uletee vitu kama hivi? Tena inawezekana Mwenyezi Mungu kakupa viti vya sofa umeviweka pale, akaja mzazi wako akakaa akapita pale, si ajabu ukamwambia mfanyakazi, ah, mama huyu naye mkongwe katoka kijijini, piga deki kapita hapa mama. Na wallahi si ajabu akamwambia mama, kaeni chini, kwani mkikaa chini kuna nini? Maanake unaona anachafua, hana hadhi huyu mzazi wako huyu. Wewe huna kheri ndugu yangu Muislamu. Na leo wazazi wawili tumewafikisha pabaya sana. Yupo mmoja kati ya vijana alizaliwa, lakini kwa bahati mbaya huyu ni mtoto wa single mother, na maisha mengi tuliokuwa nayo sisi, wanawachuoni wanasema hivi, katika dunia wamefanya uchunguzi, wamefanya bahthi, wameona mwanamke anatoa machozi mengi kuliko mtu mwingine yoyote. Machozi katika dunia yako ya aina tatu. Kuna machozi ambayo yanatoka kwa sababu ya furaha, yaani mtu akikutwa na mambo ya furaha ndani ya nafsi yake huwa yanamtoka mara nyingine machozi. Mwanamke aheshimiwe sana, kwa sababu mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke kajizaa mwenyewe kisha akazaa wanaume. Yaani ukisikia mtu kaenda leba leo anafanyiwa upasuaji, huyu ni mwanamke. Hata jana maskini nilikuwa na dada yangu akiaga juzi, alikuwa anakwenda kufanyiwa upasuaji, anamwaga kila mmoja, inshallah wa ila liqa, Mungu akipenda tutaona. Na alikwenda reba kufanyiwa operesheni. Huyu ni mwanamke. Haitotokea mpaka kiyama kwamba mwanaume anakwenda leba kujifungua kufanyiwa operesheni. Haitotokea mwanaume akamzaa mwanaume akamzaa mwanamke. Mwanamke yeye ndo kajizaa mwenyewe, ni mama wa dunia nzima. Mpaka ulama wanasema mtu ambaye anamdondosha machozi mwanamke huyu ni muuaji. Yaani ukimtafuta katil, muuaji ni yule anayedondosha machozi ya mwanamke. Na chozi la mwanamke linaodondoka kwa sababu ya huzuni, wanasema linashuka na laana nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana watoto wengi hawana maisha, watoto wengi hawafanikiwi kwa sababu wameteremsha machozi ya mama zao, wamewaudhi mama zao sababu ya mke wake, sababu ya jamaa zake, sababu ya shughuli zake. Na mtu haoni fahari kama mama yake kazeeka, kama mama yake hapendezi kuongozana naye na kujiintroduce mbele za watu, ili hawezi mbele ya watu, anaona aibu, anamuonea haya mama yake. Lakini machozi mengine ni machozi ya laana yanayoshuka kwa wingi wanawake. Kwa hiyo wanawake wanalia sana, hasa wakina mama. Na wanalia wanawake kwa sababu mara nyingi wameachwa ndani ya ndoa. Unamkuta anahangaika peke yake na watoto. Watoto wengi wamekuwa bila ya baba, watoto wengi. Tena hao wanawake wana mambo mengi. Mwanamke analia ndani na analia nje. Mara nyingine akifanyiwa vituko na kina baba, unamkuta halia, anaficha ile huzuni yake, analia ndani kwa ndani ili watoto wake wasione yale machozi. Wanasema mtoto mchanga anajua huzuni ya mamake. So mwanamke anaugulia ndani mpaka yale manyozi, maziwa yake mtoto akinyonya anakuwa machungu, anakataa kunyonya kwa uchungu wanawake wanaobeba. Lakini akishindwa kuvumilia ndani analia mpaka nje. Ukimwona mwanamke, ukimwona mama yako, ukimwona shangazi yako, machozi yanamdondoka, Ujue amelia sana ndani, na machozi yakidondoka, yale machozi watoto wakiyaona, unakuta zile huzuni zile zinahamia kwa watoto, zinatoka kwa mama zinakuja mpaka kwa watoto. Kwa hiyo kina mama wengi unakuta waliachwa zamani, kina mama wengi unakuta tokea sasa. Huyu kijana mmoja huyu mama yake hakuachwa, ila wakati akiwa mama yake ni mjamzito, baba yake alifariki, mama akalea mimba peke yake. Watoto wengi wamekuwa bila ya baba, hata ulama waliopita. Al-ummu, ndio maana nikasema mama aheshimiwe, na si mimi, hata Mungu asema waashiruhunna bilma'rufi, wanawake wote ishini nao kwa wema. Huyo mke tu kapigiwa kelele, vipi mama yako? Ndugu yangu Muislamu, hivi unajua mama yako ana cheo sana, ana nyota tatu mbele ya Mungu kabla ya baba yako. Sasa usimi, Mtume aliulizwa mana haqu nnas bihusni sahabati, nani ana heshima, nani ana cheo, nani nimfadhilishe zaidi katika wake zangu, watoto wangu, rafiki zangu, babangu, mamangu, nani? Mtume anasema ummuk, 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 mama yako, mama yako, mama yako, kisha mfikirie tena na baba yako. Hapa mke yuko wapi? Hapa mtoto yuko wapi? Hapa ina maana wewe una matatizo makubwa. Kama una maisha mazuri huko hapa mjini, hata uwe na two rooms, chumba na varanda, hata iwe kimoja, umekaa vizuri na mke wako na watoto wako, mama yako yuko kijijini, hata lile tenge la kubadilisha kukitokea msiba hana, wewe ni dhalimu wa nafsi yako na huwezi kubarikiwa maisha yako. Ndugu yangu Muislamu, mtizame kijana mwenzio huyu, mwisho mama akaja kujifungua bila ya baba. Alivyojifungua mwanamke bila ya baba, na mwanamke huwa mara nyingi anapewa heshima na darja kwa sababu mwanamke kwanza maisha yake ni marefu kuliko mwanaume. Research inaonyesha wanaume wanakufa mapema, yani kuliko wanawake. Hata mimi na wewe mara nyingi tutawaacha wake zetu. Usitie nia kwamba mke wangu atakufa kisha mimi nifuatie. Angalia hata marais waliotangulia mbele ya haki katika nchi ya Tanzania, wengi wameacha wake. Angalia ulama waliopita, Imamu Shafi amelelewa bila ya baba. Mtizame kina Abdul Qadir Jailani, acha mbali, mtizame Bwana Mtume Muhammad, Hafidh Ibn Kathir Damashki, huyu wote hawa ni mayatima wamelelewa na mama zao. Kwa hiyo mama huwa ana survive, ndio maana anapata shida, anapata misukosuko mingi, na ndio maana Qur'ani ikamtizama sana mwanamke, ili mwanamke apate kutunzwa, mwanamke apate kulindwa. Lakini alhasiri wazazi wawili. Mama alipojifungua mtoto wake kwa bahati mbaya akawa na khafifa albasar, lile jicho bovu, lile jicho chongo. Akamlea mwanaye, mwanaye akaanza kupelekwa madrasa. Akienda darasani huko watoto wenzia wanamzomea, ambia toka hapa, jicho lako la shetani. Sio maneno mazuri, lakini ndio hali za watoto. Mtoto yule anakuja mpaka wapi? Kwa mama yake, analia, mimi sitaki tena kwenda madrasa, wananiambia eti nina jicho la shetani mimi. Anaambia mwanangu, kuwa na subira. Kina mama kazi yao ni kutia moyo watoto wao, mbona jicho lako zuri? Akienda tena wanamwambia. Mwisho mtoto akawa hataki kwenda chuoni. Mama akaenda naye mpaka hospitali, akamuita daktari, akamwambia daktari, nakuomba unipasue jicho langu mimi safi lisokuwa na ila, umwekee mwanangu, alafu hilo la mwanangu bovu niwekee mimi, mimi nishakuwa mtu mzima, sihitaji lolote, alimradi mwanangu tu awe ana furaha basi khalas. Haya yote anayefanya mama, mtoto akaekewa jicho, lakini mtoto akawa ana akili, anasoma, anafahamu, mpaka katika watoto wenye vipaji akapelekwa nchi za mbali Ulaya huko kwenda kusoma, akafaulu, akaoa mzungu. Alivyooa mzungu akapata na watoto. Kwa bahati mbaya sana, shukrani ya punda ni mateke. Innal insana li rabbihi lakanun, mwanadamu kwa Mola wake ni mkorofi. Vipi kwa mzazi wake? Akambloki mama yake, hataki mawasiliano na mama yake. Mama anampigia hapatikani, kashabadilisha namba, hataki kuwasiliana na mama yake. Mama akafunga safari akaenda mpaka nchi hiyo kumtafuta mwanaye, hataki mali zake, anataka kujua tu ni mzima, kafa, imekuwaje. Anatafuta location, anaoneshwa mji wa mwanaye, anapanda taksi anakwenda.
Kufika kugonga mlango, wakatoka watoto wa yule bwana, watoto wa kizungu of caste. Kumuona mama ile hali ya macho aliyokuwa nayo, watoto wakapiga kelele, wakamwita mama yule ni shetani, wakalia, wakakimbia ndani. Bwana mkubwa akatoka wajhan biwajhi, face to face, anakutana na mama yake mzazi. Mama kaja mpaka hapa, asimpe maneno mazuri, akaanza kumkejeli mama yake, akamjia sauti ya juu. Hapa Allah mbele asema wala tanharhuma, mzazi hafokewi, sio kufokewa. Hata hivi mnavyonitizama katika hutuba ya Ijumaa, kisheria hamtakii kuwatizama hivi wazazi wenu, kwa sababu macho yana message. Ukinitizama kwa kejeli inajulikana. Sasa mzazi unamtizama kwa jicho la huruma, unamtizama mzazi kwa jicho la kujiamini, kwa jicho la upole. Na hata watu wa sheria wanasema ukiongozana na mzazi wako usimweke nyuma mzazi wako, mweke mbele mzazi wako. Huna haya wewe, umenunua kikorola chako maskini na kusikitikia. Ukitoka na mzazi wako, mzazi wako anakaa nyuma, mke wako anakaa mbele. Sijui tukoje, sijui tutabarikiwa vipi. Na we ni khamsu salawati na umekwenda hija zaidi ya mara moja. Hatuna heshima na wazee. Wallahi watu wengi tumekosa radhi na wazazi wetu. Na ukisikia mtu hana radhi na wazazi wake, sio lazima abebe makopo. Naogopa hata kufanya biashara na mtu ambaye hana radhi njema na wazazi wake wawili. Atakutia shoti, hana baraka. Ukifungua duka naye mara shoti imelipuka, kila kitu kimeungua. Kumbe huyo hana kheri na wazazi wake wawili. Tambua katika milango ya riziki kuna milango miwili ya ziada. Ile riziki ulioandikiwa, kuna milango miwili ya ziada mbinguni. Hii inapatikana kwa sababu ya wazazi wako wawili. Na thubutu kusema Mwenyezi Mungu angehitaji wuzara, wawakilishi, mawaziri, au kama kungekuwa kuna sifa ya kuwa na Mungu wa pili duniani, angewafanya ni wazazi wawili. Ndio maana katika aya hizi asema nishkur li wali walidaik, nishukuru mimi alafu na Mtume Muhammad au na Mtume Nuhu, la, asema na wazazi wako wawili. Yani Mwenyezi Mungu kaweka shukrani zake na wazazi. Huoni hawa ni watu wakubwa? Na ndio maana akifa mzazi mmoja tu, akifa mzazi mmoja, anatangaza mwenye kutangaza mbinguni, fulani umeshaanza kuishiwa na maisha. Kama ulikuwa ukikopa mapesa mengi utarudisha, sasa hivi punguza jazba hiyo. Sasa miongoni mwa milango ya riziki mmoja umefungwa. Kwa hiyo haina shaka watu wengi ambao ni mayatima wamekauka sana kwa kupoteza wazee wawili, na ndio maana amepata unyonge mtu ambaye ana wazazi wake wawili halafu hata asifungue maisha yake ya kidunia. Hawa wanawachuoni wanamshangaa, huyu yukoje? Akamfukuza mama yake yule kijana. Mama alisikia uchungu, akafunga mlango. Kufungua akafungua mara ya pili, akampa nauli, rudi Tanzania tusijuane na jicho lako la shetani hili, angalia unakuja kuwatisha tisha wanangu. Yule mama huzuni, mwanangu nilomfuata kwa mapenzi hivi ndo ananilipa. Alidondoka na kuzimia pale pale. Dereva taxi anasikitika, anakuja kumbeba mama yule, anampeleka mama yule mpaka hospitalini. Akifika kule hospitalini, daktari anaanza kumwekea drip, mama yule anapata fahamu. Baada ya kuamka, kila akiwaza presha inapanda, uchungu, mwanangu nilombeba miezi 9, nimefanya operesheni kwa ajili yake, leo ananilipa haya. Mpaka mama akawa sasa ni wakufa, akapata sakta dimaghia, stroke ikampata pale pale. Akamwita daktari, akamwambia daktari, basi naomba niandike wasia uende kwa mwanangu, lakini asipelekewe mpaka nife. Akamwambia mwanangu, nashukuru sana kwa sababu ya mimi kupata ulemavu na jicho la shetani ukanifukuza na watisha watoto wako kwa sababu mimi ni shetani, lakini ukweli wa mambo, hili jicho lilikuwa ni lako hili, na watu walikuwa wakikucheka nalo. Mimi nikaenda kufanya upasuaji, nikachukua jicho lako baya nikakupa langu zuri, ili ufurahie maisha, ili ukue, ili upendeze mwanangu, lakini pia sijakuambia ili usihuzunike maishani. Nashukuru sana, kaa na watoto wako wasiokuwa mashetani. Mimi naondoka, wa ila liqa yauma yajma'u Allahu alawwalina wal akhirin. Ishi na watoto wako vizuri, tutakuja kukutana siku ambayo Mwenyezi Mungu atakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho, lakini kwa hili siko radhi mwanangu. Mama yule akaondoka katika ulimwengu.
Kuna watu wanafanya zaidi ya hayo. Kuna watu wamewakana wazazi wao, kuna watu wamewatukana wazazi wao. Kuna watu hapa pesa ambayo ashawahi kuhonga hakuwahi kumpa mama yake pesa, anakwenda na mvua, baba kaniambia atanitumia. Anafika mamako mpaka kwa Tigo Pesa, hata simu hajui kusoma, hebu niangalizie hii hapa, labda hela ishatumwa kila saa, mpigie. Anafika kwa dada ya Tigo Pesa, unambloki mama yako kwa sababu hajui mambo ya mtandao. We huna kheri ndugu yangu Muislamu. Wazazi hawakosei. Yuko mtu mmoja baba yake mzazi alitembea na mke wake kabisa, na mzazi wake akakaa naye umbali wa miaka 7. Baada ya miaka 7 akampigia mzazi wake simu, asema wakubwa hawakosei, kosa lako nalichukua mimi na kusamehe bure bure baba yangu. Wewe huwezi ukafanya hivi ndugu yangu Muislamu. Sasa ninachotaka kukisema, kufunga maneno yangu ya hutuba, wazazi wetu wanatuhitaji sana, yani wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa. Maneno ya mwisho huku Mwenyezi Mungu anatoa ruhusa kuwaombea dua wazazi wetu. Waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wazazi lazima tuwakumbuke kwa dua, hakuna mashaka. Dua za mzazi kwa mtoto ni zenye kukubalika. Waombe wazazi wako unachokihitaji sasa hivi wakuombee. Unataka mke omba, unataka mali omba, mwambie mama kabla hamjaondoka, nipeni baraka zenu. Taka sana dua kwao, waombe sana, lakini wao usisahau kuwaombea wakiwa hai hata wakiwa wamekufa. Mtu mmoja anakuja kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, inna ummi iftutilat, mamangu mimi kesha kufa zamani, afa utasaddaka anha, naweza kumtolea sadaka? Mtume asema tasaddaka anha, mtolee mzazi wako sadaka mapema, kwa sababu mzazi wako anakuhitaji akiwa hai hata akiwa amekufa. Ijumaa ya leo huwezi ukajua mama yako ana hali gani kaburini, ndugu yangu Muislamu. Pengine katika wenye adhabu na kukumbatiwa na nyoka na malaika wenye marungu mazito, pengine miongoni mwao ni babako, ni mamako. Msikiti mzima huu tukusanyike tumuombee, wallahi hizo dua zinaweza zisimfikie, lakini wewe una 100% kwa maneno ya Mtume. Anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema akimwombea mzazi wake dua inampata. Mzazi anakusubiri, labda atanikumbuka hizi tabu ninazozipata. We unakwenda unahangaika, ndugu yangu Muislamu. Tasaddaka anha, mtolee mzazi wako sadaka. Kwani sadaka yenyewe inaenda wapi? Sehemu kama hizi za Ijumaa, lete hapa kwa Sheikh Malenga. Ijumaa kama ya leo watu wengi, ilete mapema, watu wasiondoke kwenye Ijumaa. Hii shilingi 20,000 yangu Sheikh Malenga, nitilieni dua sababu ya wazazi wangu. Wakhafifishie wazazi wako ndugu yangu Muislamu, wanakuhitaji. Tena mwingine akasema ayi sadaqatin afdal, sadaka nzuri ni ipi? Mtume asema saqiyul ma, kunywesha watu maji, chimba visima vya maji. Hii ni sadaka inamwendea mzazi wako. Hadithi nyingine akasema katika wema wa wazazi wawili, as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. As-salatu lahuma ni kuwasalia wazazi wako, ayi dua ni kuwatilia dua wazazi wako na kuunga koo ambayo hiyo koo haipatikani isipokuwa kwa sababu yao. Yani baada ya kufa mzazi wako ameacha urithi wa nyumba, ungana vizuri na dada yako, mtafute dada yake mamako, mtafute mdogo wake babako. Ukiishi nao vizuri, nasab, huu ni wema unamwendea mzazi wako. Lakini sisi ni wabaya. Wazazi wako wamekufa, wewe ndio kwanza unavunja undugu na dada yako, unavunja undugu na shangazi yako kwa sababu ya hichi walichokiacha. Unawasumbua wazazi wako. Yale unaoyafanya wewe utafanyiwa baadaye. Ndugu yangu Muislamu, kaa vizuri na wazazi wako, watilie dua wazazi wako, kila mmoja warehemu wazazi wake, hasa wakiwa wazee, awatumikie. Ikiwa una two rooms hapa mjini, chumba kimoja mweke mama yako. Hapa nilivyokaa katika mimbar, wakija watu wawili, mmoja akinikamata kulia, mwingine akinikamata kushoto, wakinivuta, inatakiwa nisimame imara.
Kuliani kwangu yuko baba, yuko mama, kushotoni kwangu yuko mke wangu, yuko watoto wangu. Hawa wote wananihitaji mimi. Mwanaume mashine, kichwa chako kiamue, simama sawa sawa. Sasa akikuvuta mama, usikubali kuvutwa na mama ukamkosa mke, kwa sababu mke pia ni masulia yako. Lakini ukivutwa na mke, usikubali ukavutika na mke ukawakosa wazazi wako wawili. Imekuwa too much, umevutwa, afadhali uvutwe na mama yako na baba yako ukamkosa mke wako, kwa sababu katika mambo 10 ambayo Muadhi alihusiwa na Bwana Mtume, akaambiwa usikubali kuwaasi wazazi wako wawili, hata ikibidi kutengana na mali yako yote na familia yako yote. Wacha mtoto nimkose, wacha mke nimkose, lakini msimamo wangu ni mama yangu, ni baba yangu. Haya ndo maamrisho. Na watu wengi tuna ugumu wa maisha, macho ya mzazi wako hayajakutizama vizuri, mara nyingine hawasemi, lakini wana mafundo na sisi. Ndio maana kila siku mlango wa madeni haukutoki. Wewe unahangaika tena, mchapakazi hupati. Umesoma, unahangaika na makaratasi yako, CV kila pahala, watu wanafanyiwa interview, wewe unaahidiwa tu utapata kazi, wallahi hupati. Wewe utapataje hapa? Una wake wawili unaishi nao Dar es Salaam, mzazi wako kijijini hata mafuta hata hana, anakaa giza, mara nyingine haoni, anakula mpaka alime. Nani asiyojua maisha ya kijijini ugumu wake? Mzazi wako anakunywa chai bila ya sukari. Huna kheri ndugu yangu Muislamu. We hukuitwa ustadhi, we hukuitwa shekhe, hukuitwa mwalimu, isipokuwa sababu ni yeye. Sababu ni yeye. Mtu mmoja katika sahaba wa Bwana Mtume anatoka Yaman bilmashi, kwa miguu, anamwambia Mtume, jiituka minal Yaman, mimi nimetoka Yemen mpaka Maka kwa mguu, hata punda sina wa kupanda, nimekuja kukufanyia bai'a ala alhijra wal jihad, niko tayari unipeleke jihad, niko tayari hijra yoyote kwa ajili ya Mungu, mimi nataka pepo. Mtume amepanga makomando wake mistari pale. Mtume anamwambia unasemaje? Asema mimi mujahid, mimi niko tayari kwenda kufa kwa ajili ya hii dini. Afdalu amali lmuminin jihadun fi sabilillah wa ana uridu an urabita hatta amut ya Rasulallah, nataka kupigana mpaka nife. Ana ajidu riha aljanna, huko Uhudi huko naisikia harufu ya pepo. Mtume usinicheleweshe. Mtume anageuka anamwambia njoo kijana, aturidu aljanna, wewe unaitaka pepo? Ambia naitaka. Awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Ambia ndiyo, mamangu ni mzee, nimemwacha Yamani huko, nataka nikafe. Mtume mbie fajahid ala walidaik, iltazim qadamaiha fa innal jannata thaman, pepo umeiacha huko Yamani huko, nenda kafanye jihadi kwa kukaa na wazazi wako kwa wema. Mtume anamtoa mujahidi, nenda nenda Yemeni kule. Hawa ni wazazi wawili, ni watu muhimu sana katika dunia. Hata tuzungumze vipi juu ya wazazi wawili hatuwezi tukamaliza, lakini tutosheke na haya. Kila mmoja ainame chini. Mwezi huu umeisha, umepata pesa, umemkumbuka mama yako? Idi hiyo imepita, uliwanunulia japo sukari wazazi wako? Hawa wazazi wako wafadhilishe. Hapa mjini hapahitaji nafasi, waite, kaa nao wazazi wako na mke wako na watoto wako, wajue hawana nafasi mbele ya wazazi wako wawili. Alafu omba dua Mwenyezi Mungu kwa kukaa na wazazi wangu wawili kwa wema, na kuomba univumilie kadha wa kadha wa kadha. Hapa Mungu alivyosema, imma yablughanna indaka alkibara, wakiwa wazee, kwa sababu mtu akiwa mzee anakuwa ardhala al-umri, anakuwa anarudi chini, anakuwa kama mtoto. Hapa itakiwe uwe na subra, umvumilie sana mzazi wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe pale ambapo tumewakwaza wazazi wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie baraka kwa sababu ya kuwakumbuka wazazi wetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. عباد الله اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati wa qudusi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahidi al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى أميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهر الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Inshallah, jambo moja la umuhimu, tumeiba dakika chache kidogo kama tano, tutazifidia Ijumaa ijayo. Lakini sala ya Ijumaa, sala ya jamaa ni sala moja muhimu sana sana sana. Kuna baadhi ya watu hawakusema, lakini mara nyingine wanahisi kama msikiti hauko sawa kibla chake. Kwa hiyo hili nalo tumedhukuriwa, kibla kiko sawa sana na sala ya jamaa ni bora sana. Kumbukeni, kondoo mpweke huliwa na mbwa mwitu, na sala ya jamaa ni sala ya uongofu. Mkiiacha sala ya jamaa, mtambue mmeiacha sala ya nabii wenu. Maana utamkuta mtu maala asafi anachelewa kwa maksudi ili asali peke yake, sawa, anaona kama kibla hiki hakiko sahihi, kiko sawa sana. Lakini ukiwachilia mbali hayo, baina al-mashriqi wal maghribi qibla, mashariki na magharibi ni kibla tu inshallah. Fa inna ma tuwallu fa thamma wajhullah, popote mtakapoelekea Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atakupeni fadhila zake. Kwa hiyo sala ya jamaa ni muhimu, utakuwa unaikhini nafsi yako ukikosha fadhila ili uswali uelekee huko, na wakati msikiti uko sawa, na si huu ni misikiti ya Dar es Salaam nzima. Sasa fikra yako ya pekee itakuwaje wewe? Misikiti yote Morogoro umeelekea huku, huu umeelekea huku, yote ni kwamba wanachuoni wamekaa, na hata ukichukua ile dira ile misala ile utakuta inasoma huku huku. Kuna msikiti mmoja tu, yani lile eneo lake haliko vizuri, ndo watu wamelipindisha kidogo, lakini watu wanaelekea hivi, hawaufuati ule msikiti kutokamana na ramani ya msikiti. Kwa hiyo tunatoana mashaka biidhnillahi alkarim, msikiti uko sawa, tuswali, tusiwe na wasiwasi wote. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi 'azza wa jalla wa akbar wa aqimis salat.